Leo ndo siku ya Valentine, siku ya wapendanao. Wanasema siku ya watu wanaopendana pendana, ndo siku watu wanapeana zawadi zawadi. Yaani mwanaume anampa mwanamke na mwanamke anampa mwanaume, yaani mnapeana zawadi kuoneshana upendo. Sasa mimi leo ningeomba tu niongee na wanawake. We mwanamke mwenzangu, nakusihi, utakachopewa siku ya leo mshukuru Mungu. Usilinganishe zawadi yako na alopewa rafiki yako. Vidole havifanani na kila mtu na uwezo wake. Isije leo siku ya Valentine, ambayo siku ya kupendana, ikageuka kwako ikawa siku ya kuchukiana na kuvunjika mahusiano yako. Kuwa makini we dada. Mwanaume wako kajikongoja, kapata hicho kizawadi alichokuletea. Alafu wewe unafungua mdomo wako badala ya kushukuru na kuthamini, unaanza kusema zawadi gani? Angalia rafiki yangu labda sijui nani kapewa hiki na bwanake kapewa hiki, wewe umeniletea hiki kwa kwenye Valentine. Don't do that baby girl. Maisha yafanani. Rizika atakachokupa bwana wako siku ya leo. Kama atakuletea tikiti kwenye kapu kalilembalemba, embe kalilembalemba. Kama kakuletea gauni, kakuletea sijui dira kutoka Madira Pambe, kakuletea, shukuru Mungu. Binadamu hatufanani, vipato vyetu ni vidogo. Na wajua nyi wanawake, na wajua kwa kufananisha vipato vyenu na vya wanaume wengine. Amini, kufananisha vipato vya wanaume wenu na wanaume wengine. Na wajua wanawake, thaminini kweli na moyo wa kushukuru. Mpe moyo mwanaume wako ambaye amekaa akasema, leo nimpekee zawadi hiki mwanamke wangu, kijifti jifti. Kuweni makini, thamini wanawake. Mimi mwenzenu dada yenu nashukuru Mungu. Mimi nimepewa 200,000 siku ya leo, hata sitaki kuwa Mungu. Nimepewa 200,000, mume wangu akasema 200,000 hiyo hapo, utanunua unachokitaka. Kidogo mambo yangu yameyumba. Shika hiyo, utanunua unachokitaka. Nimemshukuru Mungu na nimefurahi sana. Dada yenu nimechukua 200,000, nimejinunulia kile kitu ambacho najua nikikaa baadaye nitaka fresh, nitaenjoy, maisha yanaenda, na nimemwombea na dua. Sasa wewe unayeangalia kwenye mitandao za watu wanazoziposti wamepeana, ukataka kumtoa kasoro bwana wako, acha hizo we mwanamke. Shauri yenu. Huku kwenye mitandao kuna mambo mengi. Huku kwenye mitandao kuna mapicha picha humu. Kuna uongo uongo humu. Kuna fake fake humu. Sasa wewe nani sijui nani nani huko huko umekaa, bwanako mwenyewe kajikongoja maskini amka kuleta kabatiki uvae kazawadi, unaanza kusema zawadi gani? Yaani Valentine unanitaka batiki? Angalia si mwenzangu kapewa kile, kapewa kile. Wewe kuwa na moyo wa shukrani. Isije kawa leo Valentine ikawa siku ya kuvunjika mahusiano yako kwako. Badala ya siku ya kupendana ikawa siku ya machungu na kuchukiana. Kuwa na moyo wa shukrani. Acha mahusiano ya kwenye mitandao ya mnayoyaona. Acha kuyangalia angalia na kuyatamani. Thamini alichokupa bwanako. Siku ya leo ndio kwa ushukuru. Umeletewa bamia la 200, shukuru. Inawezekana kila siku mnakula labda maharage, mnakula bamia, leo bwana kajikongoja kaja na nyama kilo 1. Shukuru, beba, tena mpigie makofi, mwambie asante bwanangu, Mungu atakupa zaidi ya hii. Valentine zingine zinakuja. Leo umeniletea nyama, Valentine ijayo utaniletea kuku wa kienyeji. Hayo ndo maisha. Kuwa na moyo wa shukrani. Usimtoe kasoro bwana wako. Mimi nashukuru mume wangu. Nakupenda baba. Nathamini baba. I love you. Happy Valentine. Mwah. Leo ndo siku ya Valentine, siku ya wapendanao. Wanasema siku ya watu wanaopendana pendana, ndo siku watu wanapeana zawadi zawadi. Yaani mwanaume anampa mwanamke na mwanamke anampa mwanaume. Yaani mnapeana zawadi kuoneshana upendo. Sasa mimi leo ningeomba tu niongee na wanawake. We mwanamke mwenzangu, nakusihi, utakachopewa siku ya leo mshukuru Mungu. Usilinganishe zawadi yako na alopewa rafiki yako. Vidole havifanani na kila mtu na uwezo wake. Isije leo siku ya Valentine, ambayo siku ya kupendana, ikageuka kwako ikawa siku ya kuchukiana na kuvunjika mahusiano yako. Kuwa makini we dada. Mwanaume wako kajikongoja, kapata hicho kizawadi alichokuletea. Alafu wewe unafungua mdomo wako badala ya kushukuru na kuthamini, unaanza kusema Zawadi gani? Angalia rafiki yangu labda sijui nani kapewa hiki na bwanake kapewa hiki. Wewe umeniletea hiki kwa kwenye Valentine. Don't do that baby girl. Maisha yafanani. Rizika atakachokupa bwana wako siku ya leo. Kama atakuletea tikiti kwenye kapu kalilembalemba, embe kalilembalemba. Kama kakuletea gauni, kakuletea sijui dira kutoka Madira Pambe, kakuletea, shukuru Mungu. Binadamu hatufanani, vipato vyetu ni vidogo. Na wajua nyi wanawake, na wajua kwa kufananisha vipato vyenu na vya wanaume wengine. Amini, kufananisha vipato vya wanaume wenu na wanaume wengine. Na wajua wanawake, thaminini, kwani na moyo wa kushukuru. Mpe moyo mwanaume wako ambaye amekaa akasema, leo nimpekee zawadi hiki mwanamke wangu, kijifti jifti. Kuweni makini, thamini wanawake. Mimi mwenzenu dada yenu nashukuru Mungu. Mimi nimepewa 200,000 siku ya leo, hata sitaki kuwa Mungu. Nimepewa 200,000, mume wangu akasema 200,000 hiyo hapo, utanunua unachokitaka. Kidogo mambo yangu yameyumba. Shika hiyo, utanunua unachokitaka. Nimemshukuru Mungu na nimefurahi sana. Dada yenu nimechukua 200,000, nimejinunulia kile kitu ambacho najua nikikaa baadaye nitakaa fresh, nitaenjoy, maisha yanaenda, na nimemwombea na dua. Sasa wewe unayeangalia kwenye mitandao za watu wanazoziposti wamepeana, ukataka kumtoa kasoro bwana wako, acha hizo we mwanamke. Shauri yenu. Huku kwenye mitandao kuna mambo mengi. Humu kwenye mitandao kuna mapicha picha humu. Kuna uongo uongo humu. Kuna fake fake humu. Sasa wewe nani sijui nani nani huko huko umekaa, bwanako mwenyewe kajikongoja maskini amka kuleta kabatiki uvae kazawadi, unaanza kusema zawadi gani? Yaani Valentine unanitaka batiki? Angalia si mwenzangu kapewa kile, kapewa kile. Wewe kuwa na moyo wa shukrani. Isije kawa leo Valentine ikawa siku ya kuvunjika mahusiano yako kwako. Badala ya siku ya kupendana ikawa siku ya machungu na kuchukiana. Kuwa na moyo wa shukrani. Acha mahusiano ya kwenye mitandao ya mnayoyaona. Acha kuyaangalia angalia na kuyatamani. Thamini alichokupa bwanako. Siku ya leo ndio kwa ushukuru. Umeletewa bamia la 200, shukuru. Inawezekana kila siku mnakula labda maharage, mnakula bamia, leo bwana kajikongoja kaja na nyama kilo 1. Shukuru, beba, tena mpigie makofi, mwambie asante bwanangu, Mungu atakupa zaidi ya hii. Valentine zingine zinakuja. Leo umeniletea nyama, Valentine ijayo utaniletea kuku wa kienyeji. Hayo ndo maisha. Kuwa na moyo wa shukrani. Usimtoe kasoro bwana wako. Mimi nashukuru mume wangu. Nakupenda baba. Nathamini baba. I love you. Happy Valentine. Mwah.